Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Ebana, mambo ni vipi? Ikiwa masaa yanazidi kusogea, na sisi Hot Chamber lengo letu ni kukuburudisha, kukuelimisha na kukufundisha kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu, basi kazi yetu ni kusogezea kwa ukaribu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu, watu maarufu zaidi wa ndani ya nchi na hata nje ya nchi pia. Muda huu hapa nimekusogezea story kuhusiana na Diamond Platnumz. Sasa unataka kufahamu Diamond kaja na lipi tena leo, maana ni mtu ambaye huwa haishiwi na story yani. Basi kana mimi mwanzo mwisho yani nipate kukujuza jinsi mambo yalivyo. Na hii yote ni kuhusu ule ujio wa Diamond Platnumz kwenye viwanja vya Karimjee kwa ajili ya kutoa heshima zake za mwisho. Lakini kumbe Diamond hakufanikiwa kutoa heshima zake za mwisho kwa marehemu Ruge. Ukitaka kujua sababu basi nisikilize kwa makini kabisa. Iko hivi. Hakuna mtu ambaye alifikiri kwamba Diamond pamoja na timu yake WCB wangeweza kuhudhuria shughuli ya kutoa heshima za mwisho kwa marehemu Ruge Mutahaba ambaye alikuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media. Ruge Mutahaba bana, ambaye Ruge Mutahaba. Diamond na wasanii wenzake kila mmoja alifika kivyake, huku wakimtanguliza Babu Tale ambaye alikuja mapema zaidi. Ambaye alikuja mapema zaidi huyu Babu Tale. Hatua hiyo ilitokana na taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba marehemu alikuwa na beef kubwa na mwigizaji na mwimbaji huyo, I mean, na mwimbaji huyo wa WCB. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakaweka tension kubwa ya kutaka kujua reaction ya msanii huyo, kwa sababu tangu Ruge ameanza kuumwa hakuwahi kuweka wala kuonyeshwa kuguswa na matatizo hayo. Na hata sasa mwanahabari huyo amefariki hakutaka kabisa kuonyesha kusikia swala lolote kuhusu Ruge. So hii inatoa tafsiri kuwa zile tetesi za chini chini zilizokuwepo kuwa kumekuwa na upinzani wa nguvu kati ya Ruge na Diamond Platnumz ni kweli, na kwamba wawili hao kuna mmoja alikuwa na chuki na mwenzie au wote au ni vipi. Lakini Diamond bana akaenda kwenye msiba ule. Na baada ya Diamond kuhudhuria kwenye hafla hiyo, kwenye hafla ile, I mean, kwa sababu ilikuwa Jumamosi, Mrisho Mpoto alitumia ukurasa wake wa Instagram kumshukuru Diamond kwa kushiriki kwenye msiba. Kauli ambayo iliyomkera sana Babu Tale, ambayo ilimjia, ambayo yani alimjia juu Diamond kwa kusema kwamba hakuenda kwenye msiba kwa sababu yeye alimwambia. Posti ya Mrisho ilikuwa inasema hivi: Diamond, nimetukanwa sana kwa kukuomba uje kumzika Ruge. Asante kwa kuniheshimu kama kaka yako. Kwa kila aliyenitukana alale na hili neno, nyumba ya Mzaramo haikosi mbilimbi. Haya ni maneno aliyoposti Mpoto usiku ule. Ni mtu wa mithali huyu, eti nyumba ya Mzaramo haikosi mbilimbi. Sijui alikuwa na maana gani. So aliposti hiyo kwa ajili ya kumshukuru. Unajua, kwa ajili ya kumshukuru Diamond kwa sababu nani, kama unakumbuka Mrisho Mpoto aliposti kitu fulani hivi kwa kumsihi Diamond aende kwenye msiba, lakini alitokea kwenye msiba. Ni kweli alitokea kwenye msiba. So yeye kwa nani yake alikuwa anajua kwamba huenda Diamond alienda kwa sababu hiyo, kwamba yeye alimwambia, ndio maana akatuma maneno kwa ajili ya kumshukuru. Ndipo Babu Tale alipojibu kwa kumwambia kwamba Mrisho Mpoto, nikiwa kama meneja wa Diamond, acha nikwambie, hajaja kwa ajili yako, maana kuna kujitia upofu bila sababu. We wapi ulisikia ameandika siendi kwenye msiba? Ukiwa mkubwa uwe na simile. Hizi kiki unazotaka suni nakupatia, tuheshimiane. Babu Tale akaandika hivyo. Mambo ndivyo yalivyokuwa hivyo, yani kama hukuwahi kusikia. So Diamond alihudhuria msiba ule, lakini issue ni kwamba hakupata nafasi ya kutoa heshima zake za mwisho wala hakupata sehemu nzuri ya kukaa kwa sababu alienda kwa kuchelewa. Bisa ya kuaga tayari ilishaanza. Mbaya zaidi, tayari mheshimiwa, yani mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, yeye tayari alikuwa ameshafika na kashatoa heshima zake za mwisho na ameshaondoka kuendelea na majukumu mengine ya kujenga taifa. Halafu Diamond ndo akaja sasa, kama mheshimiwa tayari alishafika na akaondoka, ameshaaga na ameshaondoka eneo la tukio, wewe ni nani hata upate nafasi? Yani protocol, yani hakuna, yani kwa nini usipate protocol? Unajua kwamba ufike nyuma ya mheshimiwa eti. Aise. Na ndio maana hakupata hata nafasi ya kukaa ndani, cause kulikuwa kumejaa, na licha ya kujaa ni yani kujaa ni kwamba ilikuwa ni siku ya Ruge only. So yani haukuwa ukiangaliwa superstar pale, kama umechelewa ni nje, yani unakaa nje, jua lako mvua yako, hata kama ni star kiasi gani, hawawezi kustopisha ratiba zao kwa ajili yako. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa yani.
Na dada yetu huyu wa taifa Mange Kimambi kwenye Instagram page yake kuna maneno fulani hivi ameandika kuhusiana na hili jambo, yani kuhusiana na hii issue kwa kuandika kwamba, ngoja nikusomea hapa jinsi alivyokuwa ameandika huyu Mange Kimambi. Mange bana kwenye Instagram page yake aliandika hivi. Kina Mange wakiongea oh haters, haya waandishi hao ni haters. Inabidi kijana aelezwe ukweli ili abadilike. Maulid Kitenge mafansi wake hawaja kuibukia huko kwenye comment mzee baba. Maana ni manyumbu hadi basi. Aisee, pelekeni mapovu yenu ya kipumbavu kwa Kitenge. Hapa mtachezea block tu kama jana. Ila walifanya vizuri sana kumtimua asikae ndani, akapigwa jua na suti yake ya blue, utasema anaenda kushuti video. Jamani, mabodyguard 6 kwenye msiba, na alivyojitia kuondoka wananchi wakajua kumsindikiza kwa kumzomea, kumpa vichambo na kumtimulia vumbi. Na hisi amekoma, lakini next time hatafanya tena. Alafu kutoka msibani straight kaposti mapicha ya Zanzibar, sio kama asile bata, ila angeweza kwenda kimya kimya akala bata bila kuposti picha hapo hapo, akaja kuziposti next week bana. Diamond kuna kitu unavuta siku, kuna bana Diamond kuna kitu anavuta siku hizi, hayuko sawa yule. Kuna kitu, kuna siku itajulikana anachokivuta. Akamalizia hivyo Mange Kimambi. Unajua? Akamalizia hivi yani. Na hayo ndo maneno ya Mange Kimambi banani baada ya Maulid Kitenge yule mtangazaji wa EFM kuongea hayo, yani kuongelea hiyo issue kwenye kipindi chake kwa kusema kwamba hiyo sio protocol kabisa, yani mbaya zaidi unakuja na mabodyguard 6, ni kitu ambacho hakipendezi hata kidogo. Ni sawa alienda, ila kama design fulani kama kazingua hivi, kachelewa wakati ratiba ilikuwa inafahamika yani. Ila tusilaumu sana, huenda kuna mambo mengine alikuwa anayakamilisha kwanza ndio maana akachelewa jamani. So mambo ndo yako hivyo mdau wangu. Diamond alienda kwenye msiba lakini hakufanikiwa kutoa heshima zake za mwisho. Je, wewe mtazamo wako ni nini? Je, alienda ili atoe mzizi wa fitna? Alienda tu ili kuwaridhisha watu kwamba aonekane kaenda, au ni kweli alienda kwa moyo wote, kwa moyo mmoja kwamba sina kinyongo na Ruge, mimi ni kwa sababu tu nilikosa muda siku zote hizo sikuweza kuhudhuria wala kupost chochote kuhusu kuumwa kwake, ila leo nimepata nafasi, ngoja niende. Yani kwamba je, alienda kwa moyo huo ila kuna mambo tu ndo yalimchelewesha? Je, ni nini wewe maoni yako juu ya hili? Basi utaachia hapo comment yako na like pia, lakini usisahau kusubscribe na kutani on hiyo notification bell kwa ajili ya kupata habari zetu kwa haraka na urahisi zaidi. Mimi hapa ni Mary Joseph, sina la ziada, nikutakia wakati mwema.